Ningechukua tu fursa hii ya kumkaribisha ndugu yetu Sheikh Hakizimana Musa. Tafadhali Sheikh, line iko wazi, ishika kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akujalia nacho inshallah.
Naam. Sheikh Umar, kabla sijaanza, ni saa ngapi hivi huko kwenu?
Saa 2, saa 8 kamili za ni baada ya dhuhuri, yani saa 8 kamili.
Sawa. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-aliyyul qadir. As-sami'ul basir. Alladhi ahata bikulli shay' ilma wa huwa al-latiful khabir. Alima ma kana wa ma yakunu wa khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan narju biha an-najata min an-nushur. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-bashir an-nadhir as-siraj al-munir. Amma ba'd, inna min al-bayan la sihra wa inna min ash-shi'ri al-hikma. Allahumma a'tina al-hikmata wa fasla al-khitab wa man utiya al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Ndugu Waislam, wapenzi wa Halaqah, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu mwenye uwezo, Mwenyezi Mungu mwenye kusikia, mwenye kuona, Mwenyezi Mungu ambaye kachupa mipaka katika elimu yake, ambao ni mpole, Mwenyezi Mungu mwenye habari ya kila mambo ambayo yanayotokea hapa duniani ambayo tunayoyafanya usiku na mchana. Mwenyezi Mungu namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anayajua ambayo yanayotokea hivi sasa na yatakayotokea siku za baadaye, na yeye ndiyo ambaye aliumba uhai na akaumba kifo ili yatujaribu nani ambaye atakayotenda mema alipe kwa yale mema yake, na nani yule ambaye atakayotenda vibaya alipe kwa yale mabaya yake. Na ndiyo Mwenyezi Mungu hakimu mkuu na mwenye nguvu. Ninashahidilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na ninashahidilia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ninashahidilia kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake na ndiyo mwombezi wote hiyo siku ya Kiyama. Baada ya hayo, ndugu Waislamu, anazungumza Allah tabaraka wa
The one I listen, they don't.
katika Qur'ani takatifu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama 'ilmuha 'inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Ndugu Waislamu, baada ya kuisoma Qur'ani na kuichunguza Qur'ani, imeipata moja miongoni mwa aya alizoteremshiwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutoka kwa Mola wake, ambayo sura hiyo au aya hiyo inapatikana katika Suratul Ahzab namba ya 62. Anazungumza Allah tabaraka wa taala, yasaluka an-nasu anis saa, wanakuuliza watu kutaka kujua siku gani kiyama. Walimuuliza masahaba bwana mtume kutokana na kiyama, maana walisikia kiyama Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kazungumza katika aya nyingi tofauti, na katika aya zote Mwenyezi Mungu alipozungumza kiyama alikuwa anazungumza na msisimko, alikuwa anazungumza na mtisho, alikuwa anazungumza kuonesha hiyo siku ni siku itakuwa ni siku ya hatari, alikuwa anazungumza kuonesha kama hiyo siku itakuwa ni siku ngumu, alikuwa anazungumza kuonesha hiyo siku itakuwa ni siku nzito. Maswahaba wakawa katika hali ya kutetemeka, maswahaba wakawa katika hali ya sintofahamu, wakalazimika kwenda kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza bwana Mtume, hii siku ya kiyama vipi, ni siku gani, ili tukutane tunajiandaa. Lakini Allah tabaraka wa taala akajibu akasema, qul innama ilmuha inda Allah. Na Mtume waambie hao ambao wanaokuuliza ujuzi wa siku ya kiyama, kujua ni lini, ni wakati gani, elimu yake iko kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kidogo tu utapotaka kuwafahamisha, wafahamishe ya kwamba kiyama kiko karibu. Kwa hiyo kama sisi Waislamu tujue kama kiyama hakiko mbali, kiko karibu. Pengine Muislamu atataka kujua ni aya gani ambazo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ambazo alizungumza kati ya msisimko, ambazo Mwenyezi Mungu alionesha kama kweli kiyama ni jambo litakuwa lizito. Ukifungua Qur'ani utaikuta sura tu katika sura Mwenyezi Mungu alizoziteremsha inaitwa Suratul Haqqa, Al-Haqqatu mal-Haqqa. Hiyo ni sura wallahi ukisoma utasikia Mwenyezi Mungu anazungumza vitu vizito. Al-Haqqatu mal-Haqqa wama adraka mal-Haqqa kadhabat Thamud wa 'ad bil-qariya. Ukisoma katika Qur'ani utakuta sura nyingine Mwenyezi Mungu amezungumza, anasema al-qariyatu mal-qariya wama adraka mal-qariya yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Hizi ni aya miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaziteremsha kutokana na kiyama. Na ipo aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu kaiteremsha kutokana na kuzungumzia jambo hili la siku ya kiyama, na hii ndiyo aya miongoni mwa aya ambazo zinasisimua. Anazungumza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Hizi ni miongoni mwa aya, ndugu Islam, ambazo ni aya nzito ambazo Mwenyezi Mungu amezungumza kutokana na kiyama. Wanasema wanavyoni, al-khutabu huna amman linnasi jamia. Wanasema alipozungumza Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu, Hakuzungumza ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kazungumza enyi watu, akiwa na maana ya watu wote. Ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, tumuogope Rabba al-Izza. Wanasema wanavioni, wanasema ya ayuha alladhina amanu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Mwenyezi Mungu alitumia hii na alikuwa na haki Allah tabaraka wa taala. Wakhtara alhaq fi hadhihi al-umur صفة ربوبية فقال اتقي ربكم أو اتقوا ربكم ولم يقل اتقوا الله، لأن الرب هو المتولي للرعاية والتربية، فالذي يحذرك هو الذي يحبك ويعطيك وهو الذي خلقك وربك ورعاك. Wanasema wanavyoni ni kwamba Mwenyezi Mungu kutumia neno hili ittaqullaha au ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, wala yakul ittaqullah, na hakusema muogopeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu, pana tofauti ya Mwenyezi Mungu na Mola wenu. Kutumia neno Mola wenu ni kwamba alitaka kuonyesha Mwenyezi Mungu mapenzi, kuwa yeye ndio mlezi wetu sisi, Mwenyezi Mungu mlezi wetu sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu alitaka kuonyesha kama yeye ndio anahusika na sisi, yeye ndio ambaye anayetuchunga, yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye anayetulea. Kwa hiyo hakutumia ile nguvu ya ile jina lake la uumba ambaye inaitwa ni Allah, alitumia jina la mapenzi, la mahaba, jina la kutubembeleza. Akasema inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo likubwa. Kwa hiyo ndugu Islam, kuzungumza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika sura zote hizi au katika aya zote hizi kulikuwa na maana ya kwamba kutuonesha kama kiyama ni jambo ambalo linahitaji mwanadamu kulifikiria, linahitaji mwanadamu kuikaa chini na kuangalia ni lipi la kufanya kujiandaa na hichi kiyama. Ndiyo maana katika mada yangu hii ya leo nimekutayarishieni dalili za kukielewa kiyama. Dalili zikipatikana maana yake tufahamu ya kwamba kiyama kimeingia. Dalili zikipatikana hizo dalili tuone ya kutuonesha kwamba kiyama kiko karibu. Kazungumza hivyo kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema bwana Mtume, mkitaka kuifahamu dalili za kiyama, mkitaka kuzifahamu dalili za kiyama, miongoni mwa dalili za kiyama ni watu kupenda mambo matano na kuyasahau mambo matano. Tuhibuna khamsa wa tansauna khamsa, ni watu kuyapenda mambo matano na kuyasahau mambo matano. Hichi ni kiyama Waislamu ambacho mtigishiko wake, mtetemeko wake ni mkubwa. Kwa hiyo bwana Mtume anatufahamisha ya kwamba katika dalili za kiyama, tukitaka kujua kama kiyama kiko karibu, ni watu kuyapenda mambo matano na kuyasahau mambo matano. Sasa kama wewe ni Muislamu mwaminifu, unataka kujiandaa na kiyama, unataka kujua ni lini kiyama kiko karibu, ni kama kweli Mtume kazungumza ukweli, ni ukweli kiyama kiko karibu, basi asikilize mambo matano haya ambayo kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuchagulia na katupangia kuhusu hichi kiyama. Tuangalie ni kweli mambo haya yako tayari tunayo au mambo haya bado hayaangaliki njiani. Jambo la kwanza, bwana Mtume anasema tuhibbuna dunya wa tansawna al-akhirah. Mtapouona umma unapenda dunia na wanaisahau akhera, basi hapo mkisubirie kiyama. Tukisimamia hapa Waislamu, mtakuta ni ukweli Allah, ni ukweli kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipatia, na ni ukweli kiyama kimekuwa karibu. Mwanadamu anaweza akaamka asubuhi kachelewa kazini, mtu akajitupa maji haraka haraka, chapu chapu, ajitupe mgari haraka, kaharakia kazini, asichelewe kazini, ili akifika kule amechelewa anaweza akafukuzwa kazini. Lakini mwanadamu haogopi kuamka asubuhi, kuharakia kuchukua udhu, kuswali haraka haraka ili asicheleweshe swala, Mwenyezi Mungu akaitoa nafsi yake. Haogopi. Tunakimbilia dunia. Tazamani wangapi dunia imewapoteza. Kila mtu kati yetu ananunua nguo nzuri za fahari, ameziweka kwenye begi, ameziweka vizuri, anapoarifiwa katika sherehe ndiyo nguo ambazo anatumia kwa kuvaa. Mwanadamu anatumia nguo hizo kwa kuvaa na fahari, anavaa amependeza na perfume, lakini muangalie huyo huyo mwanadamu anapotaka kuswali, kaweka kikanzu chake tu pale kwenye msumari, pengine kina majasho majasho, ndio anatumia kuvaa akitaka kuswali. Huyo ni mwenye kuswali. Manake mbele za watu anajionyesha vizuri, mbele za Allah ananuka vibaya. Hii ni dunia, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema tuhibuna dunya wa tansawna al-akhirah. Watu wanaipenda dunia wanaisahau akhira. Ni wengi ambao tunaipenda dunia na akhira hatuna habari nayo. Mambo yetu mengi tunayoyafanya ni mambo ya kukimbizana na dunia, ni mambo ya kuipenda dunia, ni mambo ya kutuonyesha kama tumeikaa duniani na hatutotoka hapa duniani. Tumekaa duniani, hatutaki kutoka duniani. Tunaipenda dunia na hatutaki kughafilika kwa dunia, lakini akhira hakuna mtu ambaye anaikumbuka akhira. Watuhibbuna almala watansauna alhisab. Mtume anasema jambo la pili, jambo la kwanza ni kuipenda dunia na kuisahau akhira, na jambo la pili ni kuzipenda pesa na kuisahau hesabu. Waislamu, hili ni jambo likubwa ambalo Mwenyezi Mungu alizungumzia la kupenda pesa na kusahau akhira. Ni ukweli Bwana Mtume alipatia. Ukisoma katika Qur'ani katika Suratul Humaza, Mwenyezi Mungu anasema alladhi jamaa malan wa addada. Anawatahadharisha Allah tabaraka wa taala wale ambao wanakusanya kusanya mipesa yao, wale ambao wanakusanya kusanya mali, wale ambao wamerimbukiza dolari katika maakaunti yao, hawataki kuzitoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Alladhi jamaa malan wa addada, watu ambao wamezikusanya pesa, ni kwenda kuangalia kwenye balance tu ni pesa ngapi ambazo ziko kwenye akaunti zao. Wanahesabu hesabu kutaka kujua ni pesa ngapi ambayo yuko nazo, lakini katika njia za Allah tabaraka wa taala, katika njia ya kheri, hawazitumii pesa hizo, hawalisi maskini, hawapi wapita njia, hawapi hawapewi wenye kuomba au wenye kujizuia kuomba, kwa maana ya kwamba yahsabu anna malahu akhlada, wakiwa na maana ya kwamba wanadhani ya kwamba kwa ajili ya hizo mali wataishi duniani milele. Sasa Mwenyezi Mungu anawakata tamaa, anasema kalla la yumbadhanna fil hutama. Sivyo, kalla kalimati raji laisa kama yadhunnu al-insan. Mwenyezi Mungu anasema sivyo wanavyodhania, la yumbadhanna fil hutama, hao kwa ajili ya hizo pesa walipozipata hawakutaka kuzitoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, basi watatupwa katika moto wa hutama. Waislamu tunatengeneza fedha, kuna watu wanatengeneza pesa, akikuonesha akaunti yake kwa wiki au wiki mbili pesa anazoingiza, wallahi utaona ni maajabu. Lakini katika njia ya kheri, njia ya Mwenyezi Mungu, pesa hizo hazitumiki. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alilichagua jambo la pili, watuhibbuna almala watansauna alhisab.
Mkiwaona watu ambao wanaipenda pesa mapenzi makubwa na wanasahau kama kwa ajili ya hizo pesa watahesabiwa na Allah tabaraka wa taala, tumezipata vipi na tumezitumia vipi. Mkiona hivyo basi kiyama kimekuwa karibu. Jambo la tatu, kiongozi wa umma anaendelea anasema, watuhibbuna alqusur watansauna alqubur. Mkiwaona watu wanapenda manyumba yao, majumba, mtu ananunua nyumba, mtu kila mwaka anaipamba nyumba yake. Ukiingia nyumba ya mtu utafikiri huyo hata kufaka. Kabati nzuri, radio nzuri, flat screen TV, yuko na maanake kila kitu ndani ya nyumba kimeenea. Nyumba iko kwa rangi nzuri, nyumba iko na redio nzuri, kitanda kizuri, kabati nzuri, maana yake mpaka na dishwasher, kila kitu kimekuwa vizuri. Unaingia nyumba utafikiri wallahi huko peponi. Watu wanasafisha nyumba zao, mara utamuona kwenye weekend yuko kwenye backyard, yuko anakatakata majani, mara anatengeneza miti. Maana yake watu wanapenda nyumba yao, lakini wamesahau makaburi. Kiongozi wa umma anasema tutasahau, tutapenda majumba tuyasahau makaburi. Muislamu, baba yangu alikufa miaka karibuni 30, yuko kaburini. Kama hakutengeneza kaburi lake mle ndani, yuko katika hali gani? Babu yangu ana miaka karibuni 40, yuko kaburini. Sasa Muislamu, ni jambo la kuzingatia kuona unatengeneza nyumba duniani, vile vile utengeneze nyumba yako ya kaburini. Wengi tumekuwa tunatengeneza majumba ya duniani na tumeyasahau makaburi yetu. Kwa maana hiyo ndiyo maana kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasisitiza, anasema mkiwaona watu ambao wanatengeneza majumba yao wanasahau makaburi, maana yake kiyama kimekwisha kurudia. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu. Na jambo la nne, watuhibbuna almakhluq watansauna alkhaliq. Bwana Mtume anasema mtapowaona watu wanapenda viumbe vilivyoumbwa, wanamsahau muumba alivyoviumba vile viumbe, basi hapo subirini kiyama. Na ni ukweli Waislamu, mume anampenda mke wake, mume anamfanyia mke wake kila kitu, mume yuko tayari kuguzira ndugu wote, ndugu zake kwa ajili ya mke wake. Mke yuko tayari kuzira ndugu zake wote kwa ajili ya mume wake. Lakini mume hayuko tayari kuwakataa ndugu zake na rafiki yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala aliyomuumba mke wake. Mke hayuko tayari kuzila ndugu zake na rafiki zake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Haiwezekani. Mapenzi ambayo tunayo sisi kwa sisi ndiyo mapenzi makubwa, kinyume ya mapenzi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala. Na inatakiwa tumpende Allah tabaraka wa taala kushinda kiumbe chochote. Tutasikia tu tunadanganyana tu, na wallahi mke wangu jana toka uondoke wala sijalala. Lakini mtu akija nyumbani kwako mtaulilala. Mke anakuambia mume wangu wallahi kwa jinsi nakupendaga jana, sikula mpaka mimi kwa sijala. Maana nilisikia kabisa na ninakukumbuka sana. Lakini hakulala na njaa, alikula. Lakini nani yule ambaye alikwisha jikaa usiku mzima akakosa usingizi kwa ajili ya kumfikiria Allah tabaraka wa taala? Nani yule ambaye alishindwa kula kwa ajili ya kumfikiria Allah tabaraka wa taala? Wallahi hautompata. Kwa hiyo Mtume anakwambia watuhibbuna almakhluq wa tansawna alkhaliq. Mkiwaona watu au mkiiona nchi imedhihirika kuwapenda watu, wanapendana tu, wanapendana watu kwa watu, wanamsahau yule aliyoumba watu, basi hapo tukisubirie kiyama. Na jambo la mwisho, kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema watuhibbuna adh-dhunub wa tansawna at-tauba.
Jambo la mwisho ni watu watapenda kufanya madhambi alafu wasahau kutubia kwa yale madhambi. Mambo matano tu. Tuhibuna khamsa wa tansawna khamsa. Katika dalili za siku ya Kiyama ni kupenda mambo matano na kuyasahau mambo matano. Nikidhani wa mashehe zangu wa Halaqah, wale wote waliokuwa wananisikia, ni mambo matano ambayo marahisi ambayo kila mtu anayafahamu. Jambo la kwanza kabisa, tuhibuna dunya wa tansawna al-akhirah, kuipenda dunia na kuisahau akhira. Hilo alitosahawika. Wa tuhibuna al-mala wa tansawna al-hisab, na kuzipenda pesa na kuisahau hisabu. Wa tuhibuna al-qusur wa tansawna al-qubur, na kupenda majumba na kusahau makaburi. Watuhibuna al-makhluq wa tansawna al-khaliq, na kuwapenda wa viumbe vilivyoumbwa na kumsahau alivyoviumba. Mtu anataka ipenda mpaka gari tu kitu cha ovyo ovyo, mtu atakipenda mapenzi makubwa sana, lakini akasahau nani aliyeumba vyuma vya kuitengeneza ile gari. Na la mwisho kabisa, watuhibbuna dhunub watansauna tauba, watu watapenda kufanya madhambi na wasahau kutubia kwa yale madhambi. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alijua kama sisi ni binadamu, tunaweza tukakosea, tunaweza tukatereza, hatukukamilika. Ndipo aliweka mlango wa tauba, yule ambaye atakayeteleza haraka, wasariu ila maghfirati min rabbikum, kukimbilia haraka sana kutubia kwa ile kosa ambayo ulilokosea. Lakini tuangalie katika msimo, katika hadithi hii, ni nani yule ambaye anayekosea jambo na anakumbuka kulitubia haraka haraka? Tunakoseana hata sisi binadamu kwa binadamu, mtu anaweza kumkosea mwenzake na wala hawezi kukumbuka hata kwenda kumwomba msamaha. Wewe unajikausha na yeye anajikausha, tutaona mpaka mwisho. Lakini tunasahau nafasi ambayo ni nzito kati yetu sisi wawili, umoja wetu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaweza akamuita wakati wowote. Hili ni swala la msingi la mtu kufikiria anapokuwa amefanya madhambi, kukimbilia msamaha wake Allah Tabaraka wa Taala. Tusikimbilie tu kufanya makosa na kuikaa katika hayo makosa bila kukimbilia kupata msamaha wa Allah Tabaraka wa Taala. Nikidhani hayo ni mambo matano ambayo yakitokea, maana yake tufahamu ya kwamba kiyama kimekwisha kuwa karibu. Na zipo dalili nyingi za kuhusu kiyama, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alikifichika kiyama. Kwa hiyo tukitaka tuepukane ndugu zangu na kiyama, kwanza ni kukimbilia kwa yule mwenye kiyama, yule mwenye kukijua kiyama, yule mwenyewe aliyoficha hiyo siri ya kiyama. Ndiyo tutaepukana na hicho kiyama, ndiyo tutakifaidi. Kiyama kitatokea hali ya kuwa tuko katika hali nzuri. Lakini iwapo tutapuuza maamrisho yake, tukampuuza huyo huyo ambaye alichokiweka hicho kiyama, ni kwamba kiyama kitatokea tupende tusipende, na kinaweza kutokea hali ya kwamba tuko katika hali ngumu na hali mbaya. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitufundisha jambo lingine ambalo ni mambo mane mazuri matamu ya kujipendekeza kwa Allah Tabaraka wa Taala, ambaye huyo huyo Allah ndiyo mwenye hicho kiyama. Kuepukana na kiyama, ndugu zangu Waislamu, ambacho tumezisikia aya zake, kinasisimua, kinatisha, kina uzito. Na tumefikia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matano tukiyaona au yakitokea, kuyapenda mambo matano na kuyasahau mambo matano, maana yake ni dalili tosha za kiyama. Atufundisha mambo mengine mane ambayo ni muhimu kwa mwanadamu kuyazingatia na kuyatumia kama kujipendekeza kwake Allah Tabaraka wa Taala. Anasema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man arada anisan fallahu yakfihi, Anasema yule ambaye anaitaka sasa rafiki ambaye ni mzuri, ambaye atakufaa katika shida, ambaye atakuwa karibu yako katika tabu, ambayo wakati wowote habadili msimamo, habadiliki badiliki. Ukimpenda anakupenda, ukiwa karibu yake anakuwa karibu yako, ukimsaidia anakusaidia. Allahu yakfihi, basi Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni Allah tabaraka wa taala, hapana hao wengine. Hakuna rafiki kama Allah tabaraka wa taala, ambaye Allah huyu anazungumza katika hadithi al-Qudusi, anasema ya ibn Adam, ewe mwanadamu, almalu mali, hizo pesa ambazo unazo hizo ni za kwangu mimi, anakupa pesa. Wal jannatu baiti, na hiyo pepo unayoisikia hiyo ni nyumba yangu. Fashtari baiti ala mali, nunua hiyo pepo yangu kupitia zile pesa ambazo nilizokupa. Hakuna hutompata rafiki duniani kama huyo ambaye anayekupa pesa ununue nyumba yake. Nyumba mali yangu mimi, nichukue pesa nikupe, ununue hii nyumba yangu ambayo utaikaa wewe. Huyo ni rafiki mwema, ndio rafiki ambayo tunastahili kuepukana na kiyama. Funga urafiki, jiunge na huyo, muwejongeze karibu yako yule ambaye ni mwenye kiyama, yule ambaye anayejua hiyo siku nzito, kuwa karibu naye. Man arada anisan fallahu yakfihi wa man arada jalisan falquran yakfihi. Na yule ambaye atataka sasa rafiki, huyo ni mpenzi wa kwanza. Sasa rafiki mwenye kanaye chini akakumbusha habari zilizotokea, zilizopita, zitakazokuja, ambazo ziko hivi hivi sasa, basi fungua Qur'ani, mfanye Qur'ani kuwa ni rafiki wako mpenzi wa kuikaa naye. Atakukumbusha mambo mengi, atakuelimisha mambo mengi, atakuonya na mambo mengi. Qur'ani ndio pekee rafiki ambaye atakuongoza katika maisha yako ya kidunia, namna ya kuishi na mke wako, namna ya kumtaliki mke wako, namna ya kuitafuta kazi, namna ya kulala, namna ya kuwatembelea wagonjwa, maisha yetu yote hapa duniani. Soma Qur'ani, utakuta kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Rafiki mzuri ambaye atakayekukumbusha hayo yote, atakayekuelimisha Al-Qur'an. Hayo ni mambo mawili. Na jambo la tatu, waman arada al-ghina falqana'atu takfihi. Na yule ambaye anataka utajiri, Mtume anasema falqana'atu takfihi, basi kutosheka napaswa kuwa ni utajiri kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokupa. Kama una nyumba, tosheka na hiyo nyumba, inapaswa kuwa ni utajiri mkubwa, kwa sababu wapo watu hawana nyumba, wanapanga. Na kama unapanga, basi tosheka na hiyo nyumba ya kupanga. Kuna watu wanalala nje, na kama unalala nje, tosheka na hicho hiyo hali yako, kwa sababu kuna watu hivi sasa hata nje hawana nafasi ya kujiegama, wako makaburini, wamelazwa makaburini. Kwa hiyo utajiri ni kutosheka na kile ambacho wewe unacho. Kama una gari moja, tosheka na hiyo gari moja, kwa sababu kuna watu hawana gari moja. Kuna watu wanatembelea kwenye motorcycle, pikipiki. Na kama una pikipiki, tosheka na hiyo pikipiki, kwa sababu kuna watu wanatembelea kwenye kinga. Na kama unatembelea kwenye kinga, tosheka na hiyo kinga. Kuna watu hawana kinga au baskeli, kuna watu wanatembelea na miguu. Ndio maana kwenye hadithi nyingine bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha nadhara ahadukum falyanzur ila ma asfara alayhi. Akitaka kuangalia mmoja wenu, basi aangalie yule ambaye anayemzidi, asiangalie yule ambaye wewe unamshinda. Usimwangalie mtu aliyokuwa juu yako, muangalie mtu ambaye yuko chini yako. Ukishamwangalia mtu yuko chini yako, hapo utamjua Allah tabaraka wa taala, na utajua ule uwezo wake Allah tabaraka wa taala kwako ni vipi. Kwa nini kakuinua wewe na kwa nini kamdhalilisha huyu? Kwa nini wewe kakuweka juu? Kwa nini kamweka huyu chini? Kwa nini wewe unatembea na miguu miwili? Kwa nini kamweka mtu ni mbovu hawezi kutembea? Anamalizia kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, waman lam takfihi hadhihi al-arba fanari yakfi, yule ambaye hakutosheka na mambo haya mane, basi moto utamtosha. Yule ambaye hakutosheka na haya mambo mane, Mtume anasema fanari yakfi, moto utamtosha. Na yarudia tena jamani, man arada anisan fallahu yakfi, wa man arada jalisan falquran yakfi, wa man arada alghina falqana'atu takfi, wa man lam takfihi hadhihi al-arba fanari yakfi. Yule ambaye hakutosheka na haya mambo mane, basi moto utamtosha. Haya ndio pekee Waislamu nilikuwa nimekutayarishieni katika kuzijua dalili za kiyama na kujua ni kinga gani au ni njia gani utakayojishika ili uwe karibu ya yule mwenye kiyama, ambapo twaweza kuepukana na uzito wa hiyo siku ya kiyama iwapo tutakuwa tutamjongelea Allah tabaraka wa taala, tukawa karibu yake. Iwapo tutamfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mpenzi, basi ninategemea kwamba kiyama tutakuwa tuko sawasawa, na iwapo tutakifanya kitabu chake Qur'ani kuwa ni rafiki wa mambo yetu, na ninategemea mambo yatakuwa ni mazuri, na iwapo tutatosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu aliyotupa kama utajiri, basi hapo tutakuwa tuko sawa sawa. Lakini kama hatukutosheka na hayo yote, basi tujiandae na moto. Na miongoni mwa dalili za siku ya kiyama ambazo Mwenyezi Mungu, ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuachia, ambazo ndio za mwisho, dalili kubwa zikitokea, hapo ndio mambo yamalizika. Na hizo bado hazijatokea na tuko katika hali ya kujisubiria, lakini ni kwamba kiyama mpaka sasa imekwisha kuwa karibu. Miongoni mwa hizo alama nne ambazo ndio kubwa kubwa nzito, pamoja na kuwa alama za kiyama ni nyingi na zimekwisha tokea, moja ni kutoka kwa jua magharibi, kuchomoza kwa jua magharibi kwenda mashariki. Muislamu utapoona siku ambapo tumezoea jua linatokea east linaenda west, lakini siku aliona jua linatokea west linaenda east, hapo mambo yote yanasimama. Na katika mchakato anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hapo swala itabadilika. Maana saa ambazo tunazozitumikisha sisi zitakuwa hazifanyi kazi wakati huyo. Mwaka utahesabiwa kama vile mwezi, na mwezi utahesabiwa kama wiki, na wiki itahesabiwa kama siku, na siku itahesabiwa kama saa moja, au kama vile kuanguka kwa jani kutoka juu kwenda chini, sekunde moja. Swala, je, tutaswali vipi? Kwa sababu tunaswali adhuhuri, tunaswali ni saa 3 4 tunaingia alasiri, saa 3 tunaingia magharibi, saa 1 tunaingia lishai, panapita kama saa 7 au saa 8 ndio tunaingia alfajiri. Lakini sasa mwaka umoja utahesabiwa kama mwezi, mwezi umoja utahesabiwa kama wiki, wiki kwa jinsi itakuwa inaenda haraka haraka itakuwa kama vile siku nzima, na siku nzima ya masaa 24 itakuwa kama vile kuanguka kwa jani juu kwenda chini. Swala ya siku itasaliwa vipi? Nikidhani hiyo itakuwa ni homework, nitaiacha kwa wale wapenzi wa Halaqah, ndio watajibu swala hili. Maana tumezoea anapokuja mhubiri anauliza maswali, anaulizwa maswali anajibia, lakini mimi nitaacha swali niulize swali ili nijibiwe, na kama watakuwa watu walijui basi wakanifanyie taftishi, na kama watalijua basi watanijibu mbele yangu. Swala tutaswali vipi? Maana siku nzima saa 24 ni kama saa moja, siku nzima ni kama saa moja, inaenda mbio kama saa moja. Swala tutaswali vipi? Na kama nitapokosa majibu basi mwenyewe nitajibia hili swala.
Hiyo ndio dalili moja miongoni mwa dalili kubwa kubwa za siku ya Kiyama, kugeuka jua kutokea magharibi kwenda mashariki. Na jambo la pili ni kuja kwa Ajuja wa Majuja. Huyo Ajuja wa Majuja watakuja ni viumbe ambao ni wa maajabu sana, ambao watakuja duniani wale kila kitu, patakuwa njaa, watamaliza kila kitu, patakuwa njaa kali sana sana sana, patakuwa hakuna kitu cha kula. Wakishamaliza kula kila kitu, alafu ndio atakuja huyu anayeitwa Masihi Dajjal, ambayo huyo ndio atakuja na chakula, mlima wake wa mikate na kisima cha maji. Anakupotosha kikubali, anakupa mkate na maji kidogo na kunywa. Kwa ajili ya dhiki watu wengi watamfuata huyu Masihi Dajjal. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katufundisha miongoni mwa mambo ya kujikinga na huyu Masihi Dajjal katika mwisho wa swala yetu kwenye tahiyatu, Allahumma inni a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati Masihi Dajjal. Hiyo ni lazima mwanadamu au Muislamu anayeswali kila siku hiyo dua huwa anaiomba. Maana ni kujikinga na huyu bwana, huyu ana shari kali sana, huyu shaitani la arrajim ambaye atakayekuja na milima na mlima wa mkate na maji kwa ajili tu ya kuja kutupotosha sisi. Ukimkubali yeye, ukikubali kama yeye ni Mungu, ukikubali uwezo wake, anakupa mkate na maji. Alafu baada ya hapo atatokea Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ndio atakuja kupigana na huyu kiumbe ambaye Masihi Dajjal, alafu amuue. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo ziko wazi ambazo tumefundishwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutokana na dini yetu, dalili za siku ya Kiyama, na zipo tu nyingi ambazo ni dalili za siku ya Kiyama ambazo zimekwisha tokea, na kwa sasa hivi ni kwamba tunakisubiria ni Kiyama tu, na kukisubiria Kiyama ni kwamba tunasubiri dalili hizo nne nzito nzito au hizo nne kubwa kubwa ili Kiyama kitokee. Ndugu Muislamu mpenzi wa Halaqah, ninakushauri mimi, ninatoa ushauri au usia kupitia kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, tumkimbilie katika kutafuta msamaha wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu jua linapotoka magharibi kwenda mashariki, huyo wakati tauba ya mtu haitopokelewa. Ndipo nafasi ambapo Allah tabaraka wa taala kakataa, hawezi kupokea msamaha wa mtu na nafasi mbili. Nafasi ya kwanza, msamaha wako Mwenyezi Mungu apokee msamaha wakati nafsi yako iko kwenye hulqumu. Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, anasema falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Nafasi hiyo uko mzima wa afya, una nguvu, unakwenda unarudi, hutaki kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, hutaki kukimbilia msamaha, hutaki kumlilia Mwenyezi Mungu kwa yale makosa ambayo uliyomkosea ungaliki mdogo, uliomkosea usha kwa bale, uliomkosea miaka 10 ilipita, hutaki kuyalilia, kuyajutia, hutaki kuyaombea msamaha. Ikafikia huyo wakati sasa umekusha kumuona malakul mauti amekuwa mbele yako, basi huyo wakati ukiomba msamaha, huyo wakati haukubaliwi msamaha. Ndiyo nafasi mbili ambazo Allah tabaraka wa taala hapokei msamaha. Na nafasi mambo ushakuwa mambo maji yameshakuwa mazito, Mwenyezi Mungu apokee msamaha. Na nafasi ya pili ni kutoka kwa jua magharibi kwenda mashariki. Itapotoka tu jua likachomozea magharibi kwenda mashariki, huyo ndio wakati wa pili ambao Allah tabaraka wa taala hapokei msamaha wako. Kwa hiyo fursa bado tunazo sisi ambao tuko hai, fursa bado tunazo sisi ambao tuko tunadundadunda wa kukimbilia kwa msamaha wake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hatuwezi kujua ni jua litaondoka siku gani. Katika miongoni mwa dalili za siku ya Kiyama, kiongozi wa umma Mtume Muhammad katuambia ya kwamba kiyama kitakuwa ni siku ya Ijumaa, pengine inaweza kuwa ni kesho, jua likachomoza kutoka huko magharibi kwenda mashariki. Kwa hiyo ni fursa mwanadamu anapoamka kila siku asubuhi, jambo la kwanza kukimbilia kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ni fursa hii ungaliki mzima, unapomkosea Mwenyezi Mungu hivi leo, basi kukimbilia msamaha wake hapo hapo.
Kwenda kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, ili kiyama kitapotokea kije kukukuta ya kwamba tayari umeshamkimbilia Allah tabaraka wa taala, tayari umeshamjongelea Allah tabaraka wa taala, tayari umeshakuwa kuwa karibu ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ndio usia pekee naweza kuwahusia ndugu zangu, na vile vile usia kwa watu wote ambao tuko Marekani. Pesa tunazozipata ni nyingi, lakini tufahamu ya kwamba hizi pesa ambazo tunazozipata wallahi tutaulizwa na Mwenyezi Mungu njia tu ambazo tunazozichuma na njia ambazo tulizozitoa. Kwa hiyo miongoni mwa dalili za siku ya Kiyama ni kuzipenda pesa na kusahau hesabu ya pesa. Sisi tunasahau hesabu kama hizi pesa tumezipewa na Allah, na hesabu yake tutatakiwa tujibu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hesabu mbele ya Allah itakuwa ni nzito sana, yauma tubila sarair. Hiyo ni siku nzito sana. Mwenyezi Mungu aizungumza nafasi tofauti. Kwa hiyo jamani, wale ambao wenye kutumikia pesa nzuri, wale ambao wenye kutumikia pesa ndogo, wasisahau ya kwamba Mwenyezi Mungu hatoacha kitu. Mwenyezi Mungu hatoacha kitu. Tusighafiliki. Zipo tu aya nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala anatulaumu kutokana na mambo ambayo tunayoyafanya. Tunasahau kwamba mbele yake Allah tabaraka wa taala tutasimamishwa. Tunasahau ya kwamba mbele yake Allah tabaraka wa taala tutahesabiwa. Kwa hiyo ningewaomba ndugu Islam, tosheke na kiasi hichi ambacho yalikuwa ni madogo tumekutayarishieni kutokana na dalili za siku ya Kiyama. Tumombe Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na karama zake atukinge na kila la shari na atupe kila kheri. Na tumombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala asitufishi wa ila ametughufiria madhambi yetu. Tumombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa wale ambao kidogo wameghafilika atuweze kutuzindua. Tumombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atupe amani katika mji wetu. Tumombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala auokoe Uislamu na Waislamu wote. Waislamu waliokuwa katika hali ngumu ya Rabbi awaondolee dhiki, awawekee wepesi. Na wale ndugu zetu ambao hawana makazi, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na karama zake aiweke sababu waweze kuzipata kazi. Na wale wenye kazi nzuri, ewe Mwenyezi Mungu kwa rehema zako na karama zako weka baraka zako waweze kupata.
Amin ya Rabbi.
Na kwa wale ndugu zetu ambao ni wagonjwa wako nafasi yoyote, ewe Mwenyezi Mungu ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, kwa rehema zako na karama zako na nguvu zako ya Rabbi waponywe magonjwa hayo. Ewe Mwenyezi Mungu kwa wale maskini hawasiokuwa na lolote ya Rabbi weka riziki ya Rabbi waweze kupata riziki. Na kwa wale watoto zetu Rabbi wenye kwenda shuleni, tunakuomba Mwenyezi Mungu wape fahamu ya kuijua elimu. Na kwa wale makaidi wasiosikia la aya wala hadithi, ya Rabbi siwaadhibu wa ila umekusha safisha moyo wao na kuwaonesha haki na kuwatenga mbali na batil. Ewe Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tuko katika nchi ya makafiri, usitufishi wa ila umetufisha Waislamu wazuri. Ewe Mwenyezi Mungu usitufishi wa ila umeturidhia pepo yako. Ewe Mwenyezi Mungu usitufishi wa ila umetuahidi kuwa utatufufua nyuma ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa akhir da'wana anilhamdulillah. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Naam Sheikh, shukran shukran. Nashukuru sana kwa wadhi ambao umetutolea leo. Kwa hiyo inshallah nitegemea taraji kwamba tumefaidika sote. Sasa Sheikh, ni kwamba umesema kwamba wewe leo hautaki maswali au kuna mlango wa maswali tumefunguliwa?
Mimi nimeacha tu swali, nimeuliza swali. Mimi maana yake nitaenda kwa sababu nitaenda tofauti na mashehe wengine. Mashehe wengine huwa wanakaribisha maswali, lakini mimi nimefunga mlango wa maswali, isipokuwa mimi nimeufungua swali mimi kuwauliza watu wa Halaqah wanijibiwe, kwa sababu mara kwa mara lazima sisi ni Waislamu tuwe tunafanya taftishi na sisi tunategemea tu nitaenda kwa shekhe niulize swala, lakini tuwe tunazoea kwamba naweza kwenda kwa shekhe nikaulizwa na mimi swala, natakiwa mimi nijibu, kwa sababu sisi wote ni Waislamu na ni umuhimu kuijua dini yetu.
Sasa sasa na swali lenyewe tunaomba urejee kama itawezekana inshallah, ili watu walisikie vizuri tena mara ya pili. Naam.
Naam, swali ni kwamba katika dalili za siku ya Kiyama ni dalili nne zile nzito nzito ambazo ndio kubwa ya hizo. Miongoni mwa hizo dalili ni kutoka kwa jua magharibi kwenda mashariki. Kutoka kwa jua mashariki, magharibi kwenda mashariki, au katika lugha ya Kiingereza kutoka west kwenda east. Kawaida kwenye uhai ambao tuko weko, jua linatoka east linakwenda west, lakini tukiliona linatoka west kwenda east, maana yake ndio itakuwa dalili moja kubwa miongoni mwa zile dalili nne za siku ya Kiyama. Sasa mwaka utakuwa unakwenda mbio kama mwezi, maana yake utakuwa unahesabia mwaka kama vile mwezi mmoja, na mwezi utakuwa unahesabiwa kama wiki, na wiki itakuwa inahesabiwa kama vile siku moja tu, wiki moja na siku moja, na siku itakuwa inahesabiwa siku nzima masaa 24 itakuwa inahesabiwa kama vile saa moja, wiki moja, siku moja. Maana siku nzima ni saa moja. Sasa mwa hiyo saa moja tunatakiwa tuswali mara tano. Je, tutaswali aje? Kwa hiyo saa moja tunatakiwa tuswali alfajiri, tunatakiwa tusali adhuhuri, tunatakiwa tuswali alasiri. Mwa hiyo hiyo saa moja tunatakiwa tusali magharibi na tunatakiwa tusali lisha. Mwa hiyo saa moja tutaswali vipi? Utaratibu upi wa kusema tuswali katika hiyo saa moja ambao utakaotumika? Ndio swali.
Sasa shukran, swali nafikiri limeeleweka, na kama na yule ambaye hakulifahamu bila shaka anaweza akauliza inshallah ili afahamishwe vizuri. Kwa hiyo nimechukua fursa hii kuwakumbusha tena kwamba salatul asri, sala ya alasiri imeshawadia. Katika hali ya kumsubiri Sheikh Karorero muda wake, nafikiri sijui kama Sheikh Majawar Abu Salum Daudi uko na lolote la kuzungumza, na amekaa kimya muda mrefu. Karibu, kama na lolote la kuzungumza Sheikh, unakaribishwa.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamna lolote, tunazidi tu kuwafuata maulama ambao kwamba tunao waweze kutufikishia.
Naam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, hamna mapya. Assalamu alaykum.
Assalamu wa rahmatullah. Naam. Nafikiri Sheikh Karorero yeye ataanza saa 9:30 kwa majira ya East Coast. So, kwa hivi sasa nafikiri tuna muda wa dakika yake saa 2, saa 8:53, maana bado dakika 47 inshallah. Dakika 37 samahani. Ndio zinabaki ili tumsikie Sheikh. Kwa hiyo muda huyu unakaribishwa, ambaye ana mazungumzo yote anaweza kuzungumza. Kidogo mimi ningetoka kidogo kwenda kuswali, na inshallah kama kuna aya ambaye ana yenye kuzungumza au ana maoni yoyote anaweza akazungumza kwa hivi sasa. Line ziko wazi.
Mpaka amechoka akipiga imekatika. Ni mtoto wa Nairobi ndio alikuwa ananipigia huyu nani ndogo wangu Hamza, lakini imekatika. Akipiga tena nitakwambia. Halo.
Naam.
Ndio,
Nimeona tena kutoka bila kukuaga, ameshanipigia sana, lakini nitampigia hata baadaye, Nairobi sio gharama sana. Mambo mengine sasa.
Salama tu.
ni mazuri.
Niko nasikiliza mawaidha, uyasikie pamoja nikutilie na wewe.
Mawaidha matamu kabisa.
Sheikh Umar upo? Sheikh Naona nani Omar.
Naam, Sheikh Omar kenda kusali kidogo.
Sasa swala mimi bado ningali pale pale. Labda tena kusubiri majibu ya swala lenyewe nimeuliza. Labda ungekumbusha tena waumini swala hilo.
Naona itabidi ujibu hilo suala Sheikh.
Halloween, what do you Halloween for? Huh? You need Halloween for? Go take a shower now. Go.
Let me give him my phone.
Go, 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 go.
Simama hapo sasa.
And then slap you. Give it to mommy now.
Na Sheikh Moji itabidi ujibu hilo suala yani.
Au sio?
Naona tumekosa jibu yani.
Sawa, hakuna matatizo yani. Inshallah nitajibu kwa uwezo wa Mungu inshallah. Ni kwamba swala nalirudia tena na ninatoa majibu kwa wale ambao kidogo wako kwenye laini zao walifuatilie, ili kesho tena likipita swala hilo wao na ufundi wa kujua au wao na elimu kidogo ya kujua kujibu swala hilo. Ni kwamba swala nilikuwa nimeacha katika dalili za siku ya Kiyama, dalili kubwa kubwa ni dalili nne: kuchomoza kwa jua magharibi kwenda mashariki, na kuja kwa viumbe ambavyo vinaitwa ni Yajuja wa Majuja, na kuja Masihi Dajjal, na kumalizia kuja kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ya kwanza kabisa ni jua litachomozea kutoka magharibi kwenda mashariki. Kwa hiyo litapoanza tu kuchomoza tu ni kwamba mchakato wa maisha yetu utabadilika. Mwaka utahesabiwa, utakuwa unaenda haraka, siku za mwaka mzima zitakuwa zinaenda haraka sana kama vile mwezi mzima, na mwezi mzima siku zitakuwa zinaenda haraka kama vile wiki nzima, na wiki nzima siku zitakuwa zinaenda haraka sana kama vile siku moja, na siku moja siku zitakuwa zinaenda haraka kama vile saa moja, na saa moja itakuwa kama vile sekunde, kama vile kutoka kwa jani kutoka kwenye mti kuanguka chini. Kwa hiyo siku nzima ikiwa kama saa moja, swala tunaswali vipi? Kwa sababu hali hiyo itaendelea kwa muda wa siku 40 kabla kwa kuja kwa Ajuja wa Majuja. Kwa hiyo kabla kuja na Nabii Isa. Kwa hiyo tutaswali kila dakika 7 kwa kila swala moja. Kwa kila dakika 7 ndo swala ya dhuhuri. Dakika 7 ndio swala ya ala naamini ya alasiri na magharibi, hivyo na hivyo ndio itakuwa swala hiyo. Ndio jibu lenyewe hivyo. Wanavyoni walitupangia waliopokea katika elimu zao, wallahu aalam.
Naam. Sasa nashukuru Sheikh Moji. Kama Sheikh Omar amesharudi kwenye line. Naona kama tufungua line, naona kuna fujo zinakuwa nyingi, sijui tufungue line ama tuache hivi hivi tusubirie muda ambao kwamba umepangiliwa Sheikh atakayepata.
Kwa mimi kifikra yangu naona ukifungua tu line, yani tuvumilie na hizo kelele kuliko kuikaa hivi, kwa sababu itakuwa boring sana.
Sawa sawa.
Halo. Halo. Salamu alaykum.
Aiwa.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Sasa kuna swali gani huko? Ni swali gani hilo?
Swali limekwishajibiwa na Sheikh.
Alhamdulillah. Sasa nimesikia nani tu mwisho na majina sema swali sasa kwa swali mgani tena.
Na
Sasa mimi nilikuwa imeisha, sasa imeisha.
Ameuliza swali mwenyewe, alikuwa anauliza kwa ndugu wasikilizaji na wasimamizi wa halaka, ikawa jibu limekutanika na amelijibu mwenyewe kwamba baada ya hizo siku, wakati jua litachomoza magharibi na kwenda mashariki, itakuwa muda wa saa moja ni kama sekunde moja, ni kiasi ni kama vile jani kutoka kwenye mti kuanguka chini.
Barakallahu fik.
Itakapo muda unaonekanika umekuwa ni mchache, sasa tutasali vipi kwa siku nzima? Imeshakuwa ni muda wa saa moja na saa moja imeshakuwa ni sekunde moja, tutasali hizo sala vipi? Na visema kwa upokezi wa wanazuoni alipopokea ni kwamba tubainishia kwamba itakuwa ni kila kwenye dakika 7 kutakuwa kuna sala, kama itakuwa ni sala ya dhuhuri baada ya dakika 7, sala ya asri baada ya dakika 7, sala ya magharibi baada ya dakika 7, sala ya isha na sala ya alfajiri vile vile itakuwa ni dakika 7.
Kwani wanachuoni ndio walisema dakika kila swali kwa dakika 7,
Ndio
Wash your face first. Before you touch my phone.
kwa sababu mara yangu ya kwanza nilikuwa nasema siku ya wanachuoni walikuwa wanasema itakuwa ni makadirio, sio?
ni makadirio ya muda.
Na wengine nao wanasema ni kwamba ni wakati ambao unakwenda haraka, sio kwamba na wasema kama siku hizi unaona, wakati zamani tulikuwa tukikaa nyumbani mwaka mrefu na wewe unakwenda, na wenyewe wanasema kwamba nyakati zitakuwa zinakwenda mbio haraka sana.
No.
Yani sio kusema kwamba itakuwa kwa sababu sahaba alimuuliza yaktina fihi sala inatakiwa sala, na majibu maisha, alhamdulillah, kama ndio majibu yenyewe, lakini kama makadirio madakika 7, kwa sababu itakuwa ni makadirio yani inatokana na huo itakuwa sio wakati wa takadirio kuswali.
Umechoka? Njoo.
Nakusikia kwa mbali kidogo, sijui kama ni kwa sababu line zote ziko wazi ama sauti
Na
unayoitumia iko kwa mbali kidogo. Nasema nakusikia kwa mbali, sijui kama ni kwa sababu line zote ziko wazi na kwa sauti inatoka kwa mbali kidogo.
mimi niko mwenyewe msikitini, maana nimetoka nyumbani, niko msikitini.
Nasema line zote hapa ziko wazi, ndio maana ulikuwa unazungumzia kuhusiana na itakuwa ni makadirio, sikusikia vizuri.
Ya, kwa sababu naona itakuwa ni makadirio, lakini sijui mambo ya dakika 7 sijui, lakini itakuwa ni makadirio. Ni kwamba tu nyakati zitakwenda haraka, lakini siku itakuwa kila siku yake kutokana na vile vitu utakuwa hapo busy, yani itakuwa kama siku ni kama vile nani chachapu imeisha. Kama vile kama tunakumbuka zamani nyumbani Sheikh Salum, mtu huko ukingojea mwaka ni miaka mingi sana mwaka.
Miaka mingi sana kweli.
Lakini hivyo nani yani juzi juzi hapo nafikiri kuna faili tano.
Nasema kweli. Hilo ndio linakumbushaga mwaka, yani Sheikh Karore.
Basi mfano mdogo sasa tunajua hata mwandishi mwenyewe anajua hiyo Sheikh hiyo.
Yaani maana yake Sheikh Karorero, wewe unaingia kwenye line kujitambulisha na salamu utoi. Unafika tu unaanza kusema kweli yeye ndo
Mwisho, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, unasema
wa salamu wa barakatuh. Salamu watu wote.
maana Salum amegusia na nini, amegusia hot point. Anasema hivi yani wewe yani mimi ni taxi tu, nikamwambia watu mwenyewe unajua hii.
Ndio mwaka
Sasa mimi nakusubiri tu nisikie mpaka mwisho, na huyu mtu atatoa salamu au hatatoa salamu yani.
Nilikuwa najua umeondoka kwa sababu nasikia zingine zilikuwa zimerudi sasa ndio tena.
Naondoka ndo wapi yani?
Na
Naondoka ndo wapi?
unaweza kwenda kusali.
alhamdulillah uko msikitini hapa hapa.
Sisi ndio wenye halaqah. Na sisi hatutoki hapa mpaka tumefunga halaqah. Hatutoki hapa.
Basi na mimi mwenyewe kwanza nataka kuswali.
Sawa sawa Sheikh.
Wewe swali utatukuta sisi tuko hapa. Utamaliza tuko hapa.
Daudi, lakini wewe unafahamu
Na utamaliza kutoa mawaidha tuko hapa. Hapo ni basi.
Salum.
Naam Sheikh.
Kwa sababu nimekupatia hapo hapo. Wewe uko wapi? Uko humu Marekani?
Na
Mbona wewe unatafuta upatikane wa Salum hii?
Nani huyo? Moji au Salum?
Hawezi kuniuliza mimi, yani uulizagi mimi.
Wewe madaula
Mimi ni rafiki yake, anakuta wewe rafiki yake na ndugu yake.
Mimi.
Mimi ataniuliza. Mimi sio ndugu yake, mimi sio rafiki yake. Anakuuliza wewe.
Wallahi alhamdulillah Sheikh Karorero nipo.
Sheikh Moji.
Naam.
Yani yeye anataka kuja kama moja na kwenda Salumu.
Nda wala tu wewe huko hapo Karora kuniuliza mimi, Karora kunipigia simu. Hawezi hata nikifa Karorero hata kuzika.
Ndio napenda
Hata usema hivyo wewe.
sema sio siri Moji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana
Nilikuwa ninaomba Sheikh Karorero na Sheikh Moji najaribu kutupa faida za kidini kwanza kabla ya kuleta mjadala, kwa sababu namba zenu mnaweza kupigiana simu na mkazungumza hayo ambayo mnazungumza.
Ni kweli Sheikh
kweli.
Tafadhalini.
Hussein kuliwa sana, hata mwenyewe haupatikani kukupigia simu.
Wewe hapa tuko kwenye halaka.
Ni katiba. Haya bana. Kwenye hala ndio kwa haya bana.
Bwana Acheni maoni yako kwamba alajikarorero anataka na kusali kwanza namba moja. Alafu na wewe umeenda kinyume na sheria. Kwanza ukiingia hapa lazima ujitambulishe jina lako. Umeona huko yani. Sio sahau tunaingia tu. Unajitambulisha jina lako. Jamaa salamu alaykum, afu jina lako mimi ni fulani. Hilo la pili. Alafu pana hukumu katika pana nini za tajwidi wanasema fa'ti kulla dhu haqqin haqqahu. Kila kitu kipe haki yake. Mimi nimemaliza mawaidha mapema kwa kusema ni tusiwachoshi watu, tuwape muda wa kupumzika. Hapa pana kitu inaitwa nini yani inaitwa istiraha. Watu wapumzike kwanza kidogo alafu ndio waingie. Kutaka waunganishe moja kwa moja yani. Unaona huko yani. Kwa hiyo nikawapa madogo tu
Sheikh, sina swali kwanza.
nikaacha na swali hapa lijibiwe alikujibiwa.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Karorero, unasema unataka kusali mnasali saa ngapi huko nini Wilmington?
Tunasali saa 9 ndio tunasali la asiri.
Maana ndio sasa yenyewe hii imeshaingia.
Ndio nasali sasa.
Sawa. Basi tusubiri saa 9:30 inshallah.
Na hivi naanza sasa.
Sawa.
Naam.
Bwana, basi tunasubiri inshallah.
Unasali bila ikama.
Haya, naenda kuswali sasa.
Haya, sawa Sheikh.
Haya Sheikh Karorero.
Tunasubiri baadaye kidogo.
Hivi naanza sasa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio huyo ni Sheikh kutoka
Kuondoka au kuingia?
Bwana Moji, mimi sauti langu ni address. Kwa hiyo watu tu wakilisikia wanajua ambaye anayezungumza ni mtu fulani. Ni vile vile wewe ukitaja tu watu wote wanajua ambaye anazungumza ni Bwana Moji huyu. Ila hata kwanza wewe
Sio watu wote wanajua kijana. Huku hapa tuna kwenye halaka, sisi ndio tuko na kompyuta, wao una kompyuta. Tunajua wana ni wanaingia kwa haraka, wana ni hawaingii. Kila siku tunapata watu wapya. Kwa hiyo tunakuwa watu wapya kwenye halaka makundi.
kwanza ungesikiliza kwanza ukamaliza, alafu ndio nimejibu. Nataka kujibu sasa. Sijui
Nataka unijibu nini?
nataka kuuliza. Mimi nafikiri ulizungumza wewe, nikakaa kimya nikasikiliza, alafu baadaye sasa na mimi ndio nikachukua nafasi. Sasa nafikiri na wewe unipa fursa hii ya mimi nizungumze, alafu nikifikia mwisho na wewe kama kuna lile la kujibu au kuna lile la kuongezea au la kupunguza ndio uweke.
Hadir.
Naam. Ndio. Kwa hiyo wewe uliuliza suala lile ulituacha baina kausaini. Yaani ulituacha katika njia panda. Tulishindwa kujua suala hili wameulizwa mashehe au walimu au wameulizwa wa maamuma. So, tulishindwa kulijibu suala hilo kwa sababu pengine ulikuwa unahitaji wale ambao kidogo ni mujitahidina katika masuala hayo wa kujibu. Sasa sisi tukawa tumekaa kimya, tumewapa na wenyewe fursa, isije kuonekana kama na wao hawapati ile fursa ya kufanya ijtihadi katika masuala ya dini. Ndio maana suala hilo tukawa hatukuweza kulijibu katika wakati ambao ulikuwa unataka wewe. Kwa hiyo ndio sababu, kwa sababu ulituacha katika njia panda. Haya, vile vile ulipojibu swala lile hukutuuliza tena, ukatuambia jamani, sasa nataka nijibu ile swala, pamekosekana wa kulijibu hata miongoni mwa alafu ndio tungesema wamekosekana tujibu. Wakati mwingine tunataka tufaidike kutoka kwa wewe mwenyewe umeuliza swala.
Unaweza kuwa umetuuliza suala lakini tunajua jibu, tunataka tulipate kwako wewe ambaye umeuliza, kwa sababu wewe unajua zaidi. Tunataka tufaidike, na ndio maana tuko kwenye halaka hii ya kupata faida. Tunapata faida kutoka
Mimi nakusubiri kurekebisha.
wabillahi tawfiq. Sasa suala la kusema nianze kujitambulisha shekhe, yule ambaye atakayekuwa pengine hatojua huyo ambaye anazungumza ni nani, anao fursa ya kuuliza, na mfikiri Sheikh Umar, Sheikh Salum Majaurabu hawatomnyima fursa ya kusema kwamba bana, huyu mtu ambaye amezungumza ni fulani, bana jitambulishe, kuna mtu hakuelewi ama hakujui. Kwa hiyo ni utaratibu, na utaratibu wewe huyo ndio umeuzungumza, kwanza yapitie kwa wale wasimamizi wa halaka. Kwa hiyo ndio ilikuwa tu njia tu hiyo fupi ambayo nilikuwa nasema, na umeleta fikra nzuri, nimekubaliana nayo ya kusema kwamba tuko katika break kwa lugha ya Kiingereza, maana yake ile kukokota pumzi kidogo ili tuweze kumpata Sheikh Karorero kimakini ni vizuri. Lakini sasa changamoto ndio tulete fursa za kupumzisha akili kwa njia nzuri. Wewe na Karorero na Salum Majaura pigianeni simu muulizene, bwana, kuna siku nyingi nilikuwa sikusikii ndugu yangu alikwenda akarudi. Au kama huna hiyo fursa hiyo, mpige mwambie bwana, namba yako ya simu ilipotea juu niko na simu nyingine mpya. Ndio huwa tunaleta sababu hii. Alafu akutumia akutextia namba yako ama ipitishe Umar, inshallah namba yake utaipata. Mimi sina namba ya Karorero mpaka sasa. Na yeye najua hana yangu kwa sababu yenyewe niko nayo mimi ni mpya, yenyewe niko nayo ni ya zamani. Sasa hayo nafikiri ni masuala mazuri inshallah. Kwa hiyo ni hivyo tu, ndio hayo nitakufahamisha Bwana Moji. Tunashukuru kwa yale ambayo leo
Kwanza unaponiita naharibu jina langu, hilo ni moja. Alafu na
ndivyo wanavyokuta watu wote.
mimi jina langu, mimi ndio mwenye jina, na hivi nakwambia tena, narudia tena. Jina hili nakwambia mara nyingi sana, na kumita na kunini na kumikutano ya GLM nakwambia mara nyingi sana, mimi naitwa ni Moji.
Naitwaje?
Moji.
Na linaandikwa aje?
Subiri sasa, yani ukitaka tubishane unanipigia simu au unakuja kwangu.
Bwana, sasa naona hapa tumekwenda mbali sana. Hiyo jina la Moji nafikiri
Nasahihisha jina kwanza, nasahihisha jina. Yeye anaponiita ananiita Moji, na mimi jina langu ni Moji. Ulisha.
sawa.
Hata akiwa anataka, akiwa na nikashi kubwa anakuja huku kwangu, mimi naye tuko mji mmoja, au mimi naenda kule kwake, tuna nikashi. Alafu kuhusu la kujibu swali, mimi nimepewa ruhusa na Alhaji Majaurabu kama sikusahau. Alisema bana, inaonekana hakuna wa kujibu, jibu swali. Salum huko hapo ni ukweli sio kweli?
Ndio.
Naona ukweli. Kwa hiyo fursa nilitoa na sikuwa nimeuliza maamuma tu, nilikuwa nimeuliza mtu wote atakuwa kwenye line. Kwa sababu najua chakula kinaweza kuwa namna moja au kinaweza kuwa kimoja, upishi kwa tofauti. Kwa hiyo unaweza kuwa unajua suala hili unalijua hivi, kuna wengine analijua mfumo mwingine, na inaweza kuwa ni njia ya pili. Vile vile na mimi mwenyewe nina mashehe kama nina wanajuani kama wenye ninategemea wenyewe ndio wako mkono wangu wa kulia, walilijibu ni hivyo hivyo nimelijibu mimi, yani utatabia hizo saa saba saa saba ndio walilijibu. Na Alhaji Karoro na amesema utakadiria, wanapimia tu tusali tunasali tusali tunasali, yeye kadiri yake kutokana na jinsi ya yeye. Kwa hiyo kuna wengine anaweza kulipokea tofauti ya sisi wawili, lakini mimi ninavyouliza swala ninakuwa nataka ijibiwe jinsi ile jinsi ninavyoifahamu, na likijibiwa kinyume na vile nimefahamu, na mimi nakuwa nimeelimika.
Naam. Shukran. Shukran.
Ndiyo mashekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu ni Abdurrahman kutokea North State ya Carolina. Kwa mara nyingine tena nipenda kukumbusha tu kuwa nilisahau kuziacha namba za yule mzee muhusika mkubwa wa jamii ya Danville ambaye anahusika na masuala yote ya jengo hilo la msikiti au markazi ya Kiislamu katika jamii hiyo ya Danville, katika ukusanyaji wa michango hiyo kwa yeyote ambaye atakuwa amejitolea. Namba za mzee mwenyewe anaitwa kwanza ni Khalil na namba zake ni 434 203 5488.
Huyo ni mzee msimamizi wa markaz ya Kiislamu pale Danville, Virginia. Kwa hiyo nategemea kwa ambao wanaweza kuwa na maulizo yoyote kufuatana na mchango wao au kufuatana na hali yoyote ambayo wanayo ya kutaka kuchangia katika jumba hilo litukufu la Mwenyezi Mungu, msikiti. Kwa hiyo wanaweza wakawasiliana naye au kwa yoyote ambaye anaweza kuwa na ulizo lingine la kunielekea mimi, namba yangu nadhani kwenye halqa wasimamizi wote wanayo, na hata hivyo naweza kuwarudilia nayo, sababu nimesikia wengi wana simu mpya, wengi wamepoteza namba, na ambaye hajazipoteza basi ni zile zile, ni 336 508 3801. Abdurrahman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Umar,
Naam Sheikh.
mimi labda ningerudilia kwa hayo amezungumza Sheikh Abdurrahman, hata kama kuweka last name yake Sinzingayo, labda hizo namba amezitoa hizo, labda angetumia kwenye hii mtandao zingeandikwa kwenye huu mtandao uliko. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa aliziandika, na naona juu najua kwa kusema namba uandike labda uwe na kalamu karibu. Sasa labda ingeandikwa tu hapo kwa hii group ametengeneza hii hapa, mtu akiwezitaka aichukulie tu kwa hapo labda
Kwenye WhatsApp.
au kwenye WhatsApp labda na jina la mtu mwenyewe moja kwa moja.
Ndio. Inaweza ikaandikwa
Hii itavutwa baadaye. Itavutwa.
ikaandikwa. Kwa hivyo sasa unaweza ukaiandika ukaipost tu hiyo group ya
Okay. Sawa.
Mzee Khalil 434 203 5488.
Ndio wewe ni hatari basi, yani wewe kichwa chako kinakamata.
Sheikh, wewe namba naona umezipata sawa sawa kabisa.
Huyo ni hatari.
Alhamdulillah.
Huyu ni mweka hazina Sheikh, namba zote anazijua yani.
Ni hatari. Studio anafikiria.
Kwa hiyo kazi hiyo inamstahiki kabisa yani.
Mimi hata jina la nyongo shalisahau.
Sawa kijana, sawa.
Lakini huwezi fanya ukubwa.
Ule ni mzee Khalfani, ni mzee nani?
Khalil.
Ndio mahali Khalfan wa wapi tena na
Khalil. Khalil.
Sheikh Omar hapa sasa jina yani.
Wala mimi sio mweka hazina, wala mimi sio ni secretary. Unaona?
Sio Khalfani gani Sheikh Omar? Ningeweza ni Abu Swala ndio ningecheka mpaka chini.
Swala.
Kijana wewe hujasahau majina ya zamani hayo.
Bado bwana.
Itabidi uende ukachukue haga saa hapo pembeni hapo.
Ni hatari yani. Mzee wetu Mungu amrehemu yani.
Ndiyo.
Tulikuwa tunamsubiri Alhaji Karorero Khalid.
Nisha posti sasa.
Yeah.
Ndiyo, naona tumekaa kimya sana mashekhe.
Ndio hapo sasa.
Zungumzieni kabisa.
Hapo tunasikilizeni Sheikh, wenye maoni wanakaribishwa au lolote la kuzungumza za kufaidisha, lakini kama za kufaidisha nakaribishwa. Leo alhamdulillah, yani Sheikh anapata watu wengi.